Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Jamvi TV, karibu sana. Hii ni Jamvi News na mimi naitwa Merciful Munuo. Misitu ni miongoni mwa vitu ambavyo Watanzania wamekuwa wakinufaika navyo kwa namna moja ama nyingine, hasa kwa wakulima ambao wamekuwa wakilishia mifugo, wananchi wa kawaida ambao wamekuwa wakitafuta kuni wakitumia kwa ajili ya kuni pamoja na shughuli nyingine za kibinadamu. Lakini pia msitu umekuwa ukitumika kama moja ya vyanzo vya mapato, hasa kwenye uvunaji wa asali kwa wale ambao wamekuwa wakijihusisha na shughuli hizo. Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Hamisi Kigwangalla katika kuhakikisha kwamba wananchi wanapata faida kutokana na misitu, hasa wale ambao ni wakazi wa maeneo ambayo ni karibu na misitu wananufaika, ameagiza kuundwa kwa kiwanda cha kusindika pamoja na kufungashia asali kwenye maeneo husika.
Nimeagiza watu wangu, taasisi ya Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania na idara ya misitu na nyuki wakae pamoja na mkoa wa Tabora na mkoa jirani wa Katavi, waangalie kwenye ruzuku tunayotoa kwa ajili ya maendeleo ya wananchi kwenye jamii kwa mwaka huu, tufanye maamuzi magumu. Pesa hiyo iende ikawekeze kwenye viwanda vya kufungasha asali kwenye mikoa hii ambapo tuna hifadhi kubwa ya misitu, lakini pia ambapo wananchi katika shughuli zao za kiuchumi kiasili kabisa ni warinaji wa asali. Wilaya zote hizi ambapo asilimia 60 ya misitu ya nchi yetu inapatikana, ni lazima wafaidike kwa kujengewa viwanda vya asali.
Na mpenzi mtazamaji wa Jamvi TV, tuungane pamoja kwenye mitandao yetu ya kijamii ni Facebook, Twitter, lakini pia mtandao wa Instagram. Usisahau kuniambia maoni yako hapo chini ni yapi, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya Jamvi TV. Hii ni Jamvi News na mimi naitwa Merciful Munuo.